Kitu kingine, karibu sana ndugu mtazamaji, subscribe katika chaneli yetu, tunajifunza lugha ya Kiarabu. Ahlan wa sahlan, marhaban. Unapotaka kujifunza lugha yoyote lazima ujifunze pia namna ya unavyofikiri, yani unavyojisikia, feelings tunaita. Unasema ana faraha, ana faraha, yani nina furaha. Ana faraha, nina furaha. Ana la bikhairi, mimi sio mzima. Aha. Ana jayid jidan, basi unaweza kusema ana sajid, ni kama vile nina furaha au najisikia vizuri. Unaweza kusema ana la bikhairi, mimi sio mzima. Ana marid, ninaumwa. Hii ni namna ya kuexpress. So lugha yoyote unapotaka kujifunza ni lazima ujue namna ya kuexpress feelings zako. Unasema ana la marid, si umwi. Ana la marid, si umwi. Ana marid, naumwa. Lakini pia unaweza kuexpress feelings ukasema ana muntaz, I'm excited, yani nimefurahishwa. Ana muntaz, nina furaha. Kwa hiyo lugha yoyote lazima ujifunze namna ya kujieleza vitu mbalimbali. Asante sana, shukran jazila.